Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim ninayekuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Muda mfupi ulikuwa ni mapitio ya magazeti. Hakika ni kwa yale magazeti ambayo yametufikia hapa studio, na kwa wakati huu ni wasaa wa mada. Mataifa mbalimbali duniani yameendelea kuchukua hatua kupambana na ugonjwa huu unaoenezwa na virusi vya corona. Tanzania tunaambiwa mpaka hivi sasa ni watu 6 ambao wameambukizwa virusi hivi vya corona. Katika nchi za Afrika tunaambiwa watu takriban 16 tayari wameshafariki na ugonjwa huu, huku juhudi mbalimbali zikiendelea kuchukuliwa. Nchi ya Uganda leo hii wanafunzi wa vyuo vikuu kuanzia chekechea, sekondari leo hii hawataenda shule tena kutokana na katazo hilo ama amri hiyo iliyotolewa juzi na Rais Yoweri Kaguta Museveni, na leo ndio utekelezaji unaanza rasmi katika nchi ya Uganda ambayo bado nchi hiyo haina virusi vya corona mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa taarifa ambazo tumezipata. Lakini takribani mataifa ya Afrika mengi yakiwa na virusi hivyo, wagonjwa wengi wakiwa wameambukizwa virusi hivyo vya corona, lakini sio kwa kasi kubwa sana katika bara hili la Afrika, ila katika bara la Ulaya nchi ya Italia ndio yenye maambukizi zaidi katika nchi za bara la Ulaya. Watu wake wameambukizwa kwa kiasi kikubwa. Tunaambiwa mpaka jana watu takriban 3,000 tayari wameshafariki na ugonjwa huo katika bara hilo la Ulaya. Saa 24 za jana watu 147 walifariki. Wakati huko Irani na penyewe ni idadi ni kubwa ya watu wanaofariki, na ilipelekea naibu waziri wa afya kutoa onyo kwa wakazi wa Iran na kuambia kwamba ni lazima wachukue hatua, kuwa makini zaidi na kuacha kupuuzia taarifa zinazotolewa na vyombo vinavyohusika na hasa Wizara ya Afya. Unajua kuna ile hali ya kupuuzia puuzia na kuona kana kwamba ni kitu ambacho hapana, ugonjwa huu unaua sana. Tanzania hapa kwetu waziri wa afya ameendelea kusisitiza sana na kutoa elimu, na matangazo ya virusi, matangazo ya ugonjwa huu yamekuwa yakitolewa sana kwa vyombo vya habari, kupitia magazeti, kupitia TV. Lengo na madhumuni ni mtu kufahamu na kupata uelewa kuhusiana na virusi hivyo vya corona. Jana tulisikia Kenya ambapo na penyewe wameathirika na ugonjwa huo, wakazi wake tunaambiwa idadi inaendelea kuongezeka. Lakini tulisikia kina mama fulani kule katika miongoni mwa soko kule magharibi mwa Kenya, magulio yale, wakipinga marufuku ile ya kuondolewa katika masoko hayo. Kwa hivi sasa tunazungumzia kuelekea siku ya kifua kikuu duniani. Kila mwaka tunaadhimisha siku ya kifua kikuu, ni tarehe 24 mwezi wa 3, basi maadhimisho hayo hufanyika. Nao ndugu zangu hapa wakina mama ambao tutashirikiana nao katika mjadala huu kuhusiana na kuelekea siku ya kifua duniani. Tunaadhimisha siku ya kifua duniani huku tukiwa na janga kubwa la ugonjwa wa virusi vya corona. Karibuni sana. Habari za asubuhi.
Asante sana.
Asante Jamal.
Nzuri,
Kwema.
Kwema.
wema kabisa.
Ninaye Dr. Zuwena Kondo, yeye ni kaimu meneja mpango wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma. Karibu sana dokta.
Asante Jamal.
Hali kadhalika ninaye Lilian Ishengoma, yeye ni afisa mratibu huduma za kifua kikuu TB.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Tunaelekea kuadhimisha siku ya kifua kikuu, wakati huu janga la virusi vya corona likiendelea kuangamiza mataifa mbalimbali.
Ni kweli kaka Jamal, kama ulivyosema, hatuna haja ya kurudia takwimu, umezisema vizuri kabisa. Hali sio nzuri. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza wananchi. Sisi kama wizara tunasisitiza kuchukua tahadhari hizi tulizozitangaza. Ni kweli mambo yanatokea na tumeshaona tuna wagonjwa 6. Tujikinge kwa kunawa, tuepuke misongamano.
Hii tu ndio itakayotuwezesha sisi kuweza kusababisha haya sasa maambukizi kuendelea zaidi, na haya tuliyopata basi tuombe Mungu, tuombe Mwenyezi Mungu sana yasiendelee ili tuwe salama.
Na kifua kikuu si ndo kukohoa kule, ambayo ni moja ya dalili za nani za ugonjwa huu wa corona, eh?
Ni kweli kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa tunapoelekea siku yenyewe ni tarehe ngapi
Ni tarehe 24
Tarehe 24 mwezi
mwezi huu?
mwezi huu.
huu.
Sawa.
Hii siku.
Maadhimisho yenyewe mtafanya ama ndo ile marufuku yenyewe ndo hiyo? Kwa hivyo mtafanyaje?
Asante sana kaka Jamal kwa swali zuri.
Dada Lili yani sasa na dada Lili yani ngoja azungumze.
Sawa, na nashukuru kwa swali hilo. Maadhimisho tunafanya, lakini maadhimisho tunayofanya yanaendana na katazo. Tunaweza kufanya maadhimisho bila kukusanyika, kwa sababu tumeambiwa tusikusanyike.
Ndio.
Kwa hiyo maadhimisho tutakayoyafanya ni maadhimisho ya kidijitali. Tunakwenda na ulimwengu wa sasa kidijitali, kwamba mpaka sasa kama hivi tulivyo katika TV tunaelimisha, tunaongea na wananchi katika redio mbalimbali, lakini tumetengeneza hata milio ya simu, tumetengeneza message ambazo zitaruka na kutoa elimu.
Naelimisha.
Lakini hata hivyo tuna mfumo ambao tulikwisha kutengeneza na ambao tutahamasisha sana kuanzia leo kwamba wananchi waweze kuutumia. Unabonyeza nyota 152 nyota 05 nyota 06 alama ya reli. Kwa akisha bonyeza hivi vile atapata mambo mawili. Kwanza ataweza kupata elimu yote kuhusu kifua kikuu, lakini pili ataweza kujichunguza yeye mwenyewe
Kwa hivyo mwaka huu wakati tunaelekea kuadhimisha siku ya kifua kikuu, mmekuja na mfumo maalum kwa ajili ya watu kujua afya zao.
Sawa sawa kabisa.
kwa ajili ya watu kujua afya zao na kupata elimu,
Mfumo wenyewe ndio huu.
Simu. Mfumo wa simu.
Yeah.
Kwa hivyo kwenye huu mfumo kuna nini hasa? Hebu sasa tueleze hasa kwamba ndo mambo haya ya teknolojia ndo yanatakiwa, kwamba mimi sihitaji kuwa na makabrasha mengi kuhusiana na kufahamu ugonjwa wa kifua kikuu. Kumbe naweza nikawa na simu yangu ya mkononi na nikapata taarifa hizo.
Yeah. Ndio. Unakuwa na simu yako ya mkononi kama nilivyosema, nafikiri ni vizuri kuitaja tena hii namba vizuri.
Sawa.
Unabonyeza nyota 152 nyota 05 nyota 06 alama ya reli. Kisha bonyeza vile, itakupeleka mahali ambapo utakuta elimu ya kifua kikuu. Lakini utakuta sehemu nyingine inakuambia jichunguze kifua kikuu. Kwa hiyo kwa habari ya elimu utatiririka na elimu mbalimbali kuhusu kifua kikuu ni nini, dalili zake ni nini, unawezaje kujikinga, unawezaje kukinga watu wengine na vitu kama hivyo.
Kwamba hii kifua kikuu ni nini? Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia kwenye kujichunguza utaweza kukupeleka ukajichunguza dalili moja baada ya nyingine.
Sawa sawa.
Na bado ukifika mwisho utapata maelekezo kwamba ukiwa na dalili mojawapo kati ya hizi basi nenda katika kituo cha huduma kwa ajili ya uchunguzi.
Labda sawa sawa. Labda Dr. Zuwena, mlifikiria nini mkaja na mkaamua kuja na mifumo hii? Nini ambacho kiliwasukuma? Je, ni watu kurahisisha taarifa zenu ziweze kufahamika kwa wengi, kwa sababu wengi wetu tuna simu, ama nini hasa kilichowasukuma?
Kwa kweli Jamal, kwanza hilo la kusema wengi wetu tuna simu ni fursa tulioiona kwamba ni fursa mojawapo ambayo inaweza ikatumika. Na nchi hii ni kubwa. Kwa kuweza kumfikia kila mwananchi kila wakati ni mara chache sana. Kwa hiyo ikabidi tuwaze kitu gani ambacho kinaweza kikafikia wananchi kwa wakati wengi. Tukaona simu ni kitu ambacho wananchi wengi sana sasa hivi wanayo. Na ni opportunity ambayo mtu anaweza kuanza kujichunguza mwenyewe. Pia kama unavyoelewa, uelewa wa ugonjwa bado ni mdogo kwenye jamii. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kuzidi kuendeleza hii elimu. Kwa hiyo ni fursa ambayo tuliona ili tufikie kadri watu wengi zaidi. Na mmoja akipata, tuna imani atamueleza na mwenzake. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kilitusukuma tutafute njia kama hii.
Kuja.
Yes.
Kwa ujumla wake hali ikoje hasa ya ugonjwa huu wa kifua kikuu hapa nchini? Sawa, Dr. Zuwena, endelea.
Asante. Kwa kweli kwanza niseme kifua kikuu bado ni janga. Ni janga duniani na ni janga hata hapa nchini. Duniani kwa mwaka 2018 wagonjwa takriban milioni 10 waliumwa na takriban milioni 1.5 walikufa. Kwa hapa Tanzania wagonjwa 142,000 waliumwa. Lakini tulioweza kuwagundua walikuwa kama 75,000 tu. Kwa hiyo ina maana ni 53%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado kuna wengi hatujawagundua, na bado Tanzania tunatajwa ni kati ya nchi 30 zenye maambukizi makubwa ya ugonjwa huu. Kwa hiyo hali bado sio nzuri.
Hali bado sio nzuri.
Bado sio nzuri. Tunapiga hatua toka tulipoenda. Sana sana ukiangalia serikali hii ya awamu ya 5 imefanya mengi makubwa. Ukihesabu miaka 4 iliyopita tulipokuwa, tulikuwa na wagonjwa, wakati huo tulikuwa tunahesabika kuwa na wagonjwa kati ya 160,000 kwa mwaka. Tulikuwa na uwezo mdogo sana. Tulikuwa na uwezo wa 43% tu. Lakini utaona kwa kipindi cha miaka 4 tumeshakuwa na uwezo wa 53% ya kuwagundua. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana. Lakini bado tatizo lipo kwa sababu kuna hii 47 ambayo tunaikosa, ambao hatujui wako wapi. Na ndio maana tuko hapa kuhamasisha sasa jamii ili tuzidi kuwapata.
Tatizo nasema la kwa kubwa, na madaktari kama wakina Dr. Zuwena mpo, kwa nini la kwa kubwa? Je, watu hawafahamu elimu kuhusiana na kifua kikuu ama nini hasa kinachosababisha mpaka takwimu hizi zinazotajwa na Dr. Zuwena?
Asante. Kuna swala la elimu pia. Elimu nalo hatuwezi kujisifia kwamba tayari kila mwananchi ameweza kuelewa dalili, ameweza kuelewa afanye nini. Na ndio maana mara nyingi tunahamasisha, na ndio maana tumefikia kwamba okay, yawezekana tutafute njia mbadala, badala ya labda vipeperushi, badala ya kuwa tunaongea redioni, labda tutumie hata njia nyingine ambazo watu wamezizoea ili waweze kupata nani.
Sawa sawa.
Lakini pia kitu kingine labda kinacho pelekea, kuna pia tatizo la mtu mwenyewe, mtu binafsi kuchukua hatua ya kusogea kwenda katika vituo vya huduma kwa ajili.
Sawa sawa.
Unajua kifua kikuu inavyoanza ni ugonjwa unaokuja taratibu. Yaani zile dalili zinaingia taratibu. Kwa hiyo Watanzania wengi unakuta anaweza akavumilia tu, anakohoa akavumilia kikohozi chake. Unaona? Anasikia homa, anasikia nini, akameza Panadol akavumilia. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuchelewa, lakini inapelekea na maambukizi yaendelee kuwapo.
Kaenda duka la dawa.
Jamani, labda nikuambie kitu kimoja kwamba mtu mmoja asipopata, yani mgonjwa wa kifua kikuu asipopata matibabu mapema kwa mwaka ana uwezo wa kuambukiza watu 10 mpaka 20.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu kwa mfano alizotoa Dr. Zuwena, tuna watu 67,000 ambao hatujawapata. Kwa hiyo unaweza ukaangalia 67,000, si ndio? Kama hao akiambukiza watu 10 mpaka 20 kila mmoja.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana tunasema hili janga bado ni kubwa. Na labda kitu kingine pia tunaendelea kwa kushirikiana na halmashauri kuweza kusogeza huduma kwa wananchi. Na lenyewe limekuwa ni tatizo kwa sababu kuna vituo vingi vya upimaji. Kwa mfano kama mwaka 2015 tulikuwa na vituo 950 tu vinavyoweza kupima kifua kikuu kati ya vituo 7,000 na karibu 8,000.
Ndio.
Kwa hiyo tumeendelea kwa kweli kufanya kazi na halmashauri kuhakikisha kwamba tunaendelea kusogeza huduma. Na kusogeza huduma tunaongelea vifaa vya upimaji ambavyo na vyenyewe ni gharama, lakini tumejitahidi. Mpaka mwaka jana angalau tuna vituo 1200 ambavyo vinaweza kuwafikia. Lakini sio hilo tu. Tumeona kwamba tutumie hata jamii yenyewe tuihamasishe. Tumeunda vikundi vya watu waliougua na kupona kifua kikuu kwamba tayari wameshapata hili tatizo, wameshalijielewa, waweze kutusaidia.
Ndio.
Lakini pia tumehamasisha hata maduka ya dawa. Tumewafundisha na bado tunaomba tunaendelea kuwasisitiza watusaidie katika hili. Lakini pia tumefundisha hata waganga wa jadi, waganga wa tiba asilia wameweza kufundishwa kuhusu kifua kikuu, kwa sababu kati ya wateja wao wanaowapokea wengine ni wagonjwa wa kifua kikuu.
Ni watu wana sawa sawa.
Kwa hiyo hao wote tukijumuisha hizo nguvu, wakasukuma wale wagonjwa kuweza kuingia katika vipimo, inaweza kutusaidia. Sasa kwa wale walioko mbali na vituo vya huduma, tumeweka hata utaratibu wa kukusanya Vipimo sampuli za makohozi na tumeweka hata bodaboda watusaidie, wanatusaidia kukusanya hizo sampuli, wanaleta katika vituo vya upimaji na bado majibu yanarudi kule na mgonjwa anaanzishiwa matibabu.
Sawa sawa. Na hebu tueleze huyu mtu mwenye kifua kikuu anakuwaje na hatari yake ikoje kuambukiza watu wengine?
Asante. Kwa kweli kama tunavyosema, ukiwa na kikohozi cha wiki 2 na zaidi, ukiwa na homa za mara kwa mara hasa usiku na kutoka jasho, na wakati mwingine unaweza ukawa unakohoa unatoa makohozi ambayo yamechanganyika na damu, na kupungua uzito, na wengine mpaka anaona kwamba kabisa amekonda. Yeah. Na kwa watoto unakuta mtoto sasa hana raha ya kucheza, ukuzi ule wa mtoto unakuwa umedumaa, haendelei vizuri.
Yeah.
Kwa kweli hizi ni dalili kubwa za kujihisi kwamba unawezekana ukawa na ugonjwa wa kifua kikuu. Na kifua kikuu kinatibika na unapona kabisa. Yes. Kwa hiyo hiyo tutoe rai hiyo kwa wananchi kwamba kifua kikuu kinatibika na unapona kabisa, na dawa zake ni miezi 6. Unakunywa miezi 6 chini ya uangalizi, unapona. Na kwa takwimu za Tanzania jinsi tulivyo, mfumo wetu ulivyo, tuna kama miaka 4 sasa, 5, 90% ya wagonjwa tunaoanzishia dawa wanapona. Takwimu ambayo sio sana kwa nchi nyingi ambazo zimeweza kufikia hali hii. Kwa hiyo uwezo wa kuwatibia watu tunao, serikali inao, na kuwafanya wawe wapone. Tatizo sasa tunakuwa ni kuwapata. Na dawa zake ni bure. Serikali inanunua hizi dawa, haziuzi kwa wananchi. Ni bure kabisa kwenye vituo vyote.
Unasema kuwapata wakina nani?
Wagonjwa kwamba
Kwamba wao kuwapata ni tabu wakati mtu anaumwa na kifua kikuu. Kwa nini inakuwa tabu kuwapata?
ndio kama alivyoeleza dada Lili. Mojawapo ni kwamba TB ina unyanyapaa. TB ina unyanyapaa, kuna ule uoga kwamba TB haiwezi kupona, kuna ule uoga kwamba TB, nikiumwa TB ni VVU, hizi ziko kwenye jamii. Kwa hiyo unakuta tumekuja kugundua kwamba wengi unakuta anaumwa anakohoa kwa muda mrefu, lakini ataenda kwa mganga wa kienyeji au ataenda duka la madawa. Kila mara anaenda. Anaogopa labda akija kuambiwa na TB, anaambiwa zile dawa ukinywa labda utaharibika kabisa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu imekuwa ni changamoto kwa jamii, kwa sababu wale ambao wanakuja hospitali tunajitahidi, hatujasema tumemaliza wote kuwagundua, tumejitahidi. Sasa hivi tumeanzisha mfumo ambao kila unapoenda, hata kama unaenda kliniki ya mtoto, hata kama unaenda kliniki ya kisukari, pia tunakuchunguza kifua kikuu. Lakini kuna wale ambao wako nyumbani, tumegundua kwamba kwa mfano watu wazima, wazee wetu mara nyingi wanaumwa na wao wako katika maambukizi zaidi. Unajua katika ugonjwa wa kifua kikuu kinga pia ni mojawapo ya sababu ya wewe kuumwa. Kwa mfano wazee wengi wako nyumbani wanaumwa, lakini hawapewi chance ya kupewa kufanyiwa hizo screening. Watoto unakuta unaenda sana kwa duka la madawa, unapewa leo, unapewa mkojo wa punda, kesho unapewa nyingine, basi inakuwa hiyo kwa taharuki hizo tu. Kumbe ukija mapema, ukigundulika na ukaanza dawa, unapona kabisa. Na hivi vikundi anavyosema dada Lili ni vikundi ambavyo ni wale ambao waliougua kifua kikuu na wakapona.
Hivi kwa nini sasa watu wanatumia dawa za kienyeji wakati kumbe matibabu yenyewe na dawa zenyewe ni bure? Kwa nini?
Kuna dhana, of course ni dhana potofu ambayo wananchi wengi hasa wa vijijini, yani ni kufikiria kwamba kalogwa, na labda bahati mbaya unaweza ukakuta kwamba sawa anakohoa, lakini kaenda duka la dawa kanunua tu dawa yeyote ambayo haitibu kifua kikuu, kwa hiyo ataendelea kukohoa. Kwa hiyo yeye mawazo yake inampelekea kwamba nimeshatumia dawa mbona bado nakohoa, kwa vyote vile nimerogwa. Kwa hiyo sasa njia inayofuatia au ili kujiokoa, anaona aende kwa mganga wa tiba asili. Na ndio maana nimesema pale awali kwamba tumeingia katika kuwafundisha waganga wa tiba asili ili tuweze kufanya nao kazi. Na ni kweli wanatuletea wagonjwa.
Sawa sawa. Hivi mgonjwa huyu mwenye kifua kikuu yuko katika hatari gani ya kupata ugonjwa wa virusi vya corona?
Asante Jamal.
Dr. Zuwena.
Yes, asante Jamal. Kwa kweli Kama tunavyosema, corona inaambukiza kutoka kwa mtu mmoja akikohoa vile vimajimaji vyake viende.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu haihusiani, isipokuwa wewe mtu sasa kama utakuwa una ugonjwa wa kifua kikuu na ukapata maambukizi ya corona, upo katika hatari ya kuumwa sana, kwa sababu unajikuta kwamba tayari wewe ni mgonjwa. Kama ulivyosikia vifo vingi vimetokea kwa watu ambao ni watu wazima sana. Wale ambao tayari kinga zao ziko ndogo.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo hapo tu ndio utasema kwamba ndio mahusiano kwamba utakuwa wewe ni mgonjwa alafu ukapata tena ugonjwa mwingine.
Mahusiano.
Kwa hiyo matibabu yake itachukua muda mrefu na uko kwenye hatari zaidi.
Uko kwenye hatari zaidi. Sawa sawa. Shughuli ya maadhimisho itakuwaje na mambo yataendaje siku hiyo ya tarehe 24?
Kwa kweli kama tulivyosema tunaenda kidijitali. Tumeshaambiwa na wakuu kwamba tusifanye misongamano, hakuna misongamano.
Hakuna mkusanyiko.
Kwa hiyo kidigitali tunawahimiza wananchi huko walipo wapige simu hii namba nyota 152 nyota 05 nyota 06 alama ya reli. Utapata elimu ya TB, utaweza kujichunguza. Ukishaona kama ile simu inakuambia kwamba una dalili, tafadhali fika kituo cha afya. Tunakuomba uende kituo cha afya kwa sababu hospitali zipo, tunafanya kazi na watumishi wote wameshafundishwa hizi dalili kwa ajili ya kukupima zaidi. Kwa hiyo wito kwetu jamani, tujichunguze. Tujichunguze, tujichunguze, tujichunguze.
Sawa sawa. Ugonjwa huu unatibika kama ulivyosema.
Unatibika na kupona kabisa.
Swala la vituo vya afya ulizungumza. Tuna uhaba wa vituo vya afya kwa ajili ya kupima na kujua mtu huyu ana ugonjwa wa kifua kikuu.
Ni kweli kwamba tuna uhaba, kwa sababu kati ya vituo 8,000 tulivyonavyo nchini ni vituo 1,200 tu ndio vinafanya upimaji. Na ndio maana nikasema kwamba wakati tunaendelea kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunaongeza vifaa vya upimaji katika vituo vyote. Tunatamani tufike vituo vyote. Lakini wakati tunasubiri hilo liendelee kutekelezeka, lakini tuna njia mbadala ambayo inaweza kusaidia wananchi. Bado tunahamasisha, tuna
Njia mbadala ambayo inaweza kusaidia?
wananchi kuweza kupimwa.
Njia gani hiyo?
Tuna watu wa huduma ngazi ya jamii ambao wengine wako kwenye vikundi vya watu waliougua kifua kikuu na kupona, lakini wengine ni watu wa huduma tu kawaida ngazi ya jamii. Kwa hiyo wamefundishwa, wakiona zile dalili basi kama ni karibu na kituo cha huduma za kupimia watakwambia nenda, lakini kama ni mbali watachukua sampuli ya kohozi na wamekwisha kufundishwa, watapeleka katika kituo cha karibu. Katika vile vituo vya karibu, dispensaries na vituo vingine vya afya ambavyo havipimi, basi kuna bodaboda ambao wanapita kwa ajili ya kusafirisha zile sampuli kupeleka kwenye vituo vya upimaji, na baadaye majibu yanarudishwa kule.
Ndio. Sasa.
Hata kama ni dispensary, majibu yatarudi na pale daktari ataweza kuanzisha matibabu endapo mtu atakuwa na kifua kikuu.
Kwa nini mgonjwa wa kifua kikuu huwa anajitenga?
Hilo labda niseme kuna dhana potofu fulani. Ni swala la unyanyapaa tu. Mgonjwa wa kifua kikuu mpaka akuambukize ni yule ambaye hajaanza matibabu. Huyo ndio hatari. Sasa tuna tatizo kwamba labda ni elimu ambayo wananchi wetu wanatakiwa waipate. Kama hajaanza matibabu, huyu mtu ni ana uwezo wa kuambukiza kwa kiasi kikubwa. Nimesema mtu mmoja anaweza kuambukiza watu 10 mpaka 20.
Ndiyo.
Yes, tunaishi naye, tunacheka naye, anakohoa, si ndio? Ana dalili zote za kifua kikuu, lakini tuko naye, tunakula naye, hatuna shida. Lakini pale tu anapogundulika kwamba ana kifua kikuu, basi watu wote ndio wanaamua kukimbia. Sasa hiyo inamfanya yule awe kidogo aone kwamba hakubaliki katika jamii. Kwa hiyo hiyo inaleteleza mtu haweze kujitenga.
Sawa sawa.
Lakini tunapenda kuhamasisha wananchi kwamba hakuna sababu ya kumtenga mtu yeyote ambaye amegundulika na kifua kikuu, kwa sababu ni Ni ndani ya wiki moja, naweza nikasema ndani ya wiki moja yule mtu anakuwa hawezi kuambukiza tena akishaanza matibabu. Kwa hiyo tumuogope yule ambaye hajaanza.
Hajaanza.
Na nitoe wito kwamba tutakapoona mtu ambaye anakohoa na amekohoa kwa kweli kwa wiki kama mbili hivi, si ndio? Amekuwa na homa za mara kwa mara haziponi. Wakati mwingine anaweza akatoa makohozi hata yaliyochanganyika na damu. Tukaona anapungua. Na labda yawezekana akakomplain kwamba ana jasho jingi hasa wakati wa usiku. Kazi yetu kama wananchi, hebu tuwajibike, tushirikiane, tujiunge pamoja kuhakikisha kwamba huyu mtu anafika katika kituo cha huduma kwa ajili ya upimaji, na hiyo ndio itakuwa ni ukombozi na ndio njia sahihi ya kudhibiti kifua kikuu.
Kwa ajili ya Dr. Zuwena, ujumbe wa mwaka huu ni nini kuelekea siku ya kifua kikuu?
Asante, asante Jamal. Ujumbe wa mwaka huu ni kwamba tunasema wakati ni huu. Wakati ni huu tuunganishe nguvu kwa pamoja na kuwajibika ili kutokomeza ugonjwa huu wa kifua kikuu nchini. Na wakati ni huu, huu ni ujumbe ambao upo duniani kote kwamba wakati ni huu, kwa sababu kama nilivyosema ugonjwa wa kifua kikuu unaongoza kusababisha vifo hata kupita ukimwi. Katika sababu 10 za vifo duniani, TB ni ugonjwa pekee wa maambukizi katika ile listi ya 10. Kwa hiyo utaona ilivyokuwa ni hatari, na inaongoza kwa wale wagonjwa wenye VVU, ndio inaongoza kusababisha vifo kwa wagonjwa wenye VVU. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo ugonjwa huu ni hatari. Kwa hiyo tunasema jamani, wakati ni huu. Lakini pia tuongeze wakati ni huu kujilinda na huu janga hili la corona, lakini pia ni wakati ni huu tuunganishe nguvu na kuwajibika kuhakikisha kwamba tunakuja kuutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu nchini.
Nakushukuru sana Dr. Zuwena, nakushukuru sana Lilian Ishengoma, afisa mratibu huduma za TB jamii, kwa kushirikiana nami, na hasa mjadala wetu ulikuwa tukizungumzia kuelekea siku ya kifua kikuu huadhimishwa kila tarehe 24 mwezi wa 3. Hakika tumefahamu mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu na namna ambavyo juhudi zinavyoelekezwa katika kuhakikisha basi tunapunguza maambukizi zaidi ya kifua kikuu. Mimi ni Jamaly Hashim, nilikuwa nakuletea mjadala huu. Napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.